Alipoungulia. Ikabidi nimpigie nikasema, Shemu, hivi kweli mtoto aliungulia kwako? Na nimemuona mtoto, mliniambia kwamba mtoto ameungua kidogo tu. Nimekuta mtoto ameungulia vibaya. Hivi akifa Shemu, mimi mtanipa mtoto wangu? Kuona mbu kambembeleze rafiki yako, mtoto ampeleke hospitalini, mtoto hana maji, hana damu. Mimi jana nimemuona. Alipo nani hivyo ndo akaenda sasa huyo nani pale alipoungulia. Nini Ken? Nini?
Tulianza kuhangaika na majeraha kwa kutoa hiyo nyama iliyokuwa imeungua ya juu na kuendelea kumsafisha kwa kutumia dawa na kufunga hivyo vidonda vyake ambavyo kwa sasa kwa kweli tunamshukuru Mungu vinaendelea vizuri. Na hata yeye sasa hivi anaendelea vizuri kwa sababu alivyofika alikuwa hata hawezi kula kwa sababu majeraha alikuwa hadi kwenye kinywa chake na ulimi wake pia ulikuwa umeungua. Kwa hiyo ilibidi tumwekee mpira kwa ajili ya kula. Baada ya siku kama 5 baada ya kupona majeraha ya kinywani alianza kula mwenyewe.
Mtazamaji wa Simamia TV, mimi ni Mwafrika, nyuma ya kamera ipo Uncle G, na hapa tupo katika mamlaka ya mji mdogo Rulenge, na tumefika moja kwa moja katika hospitali ya Rulenge hapa ambayo inamilikiwa na jimbo la Katoliki ambao ni Rulenge, na tumefuatilia stori ya kumuhusu mtoto Caren ambaye mtoto huyu amefanyiwa unyanyasaji baada ya kufanyiwa tukio la kikatili kabisa. Basi ungana nasi mwanzo mpaka mwisho upate kumsikiliza mama yake akizungumzia tukio hili jinsi ilivyokuwa mpaka sasa, kwa sababu mtoto huyu ameunguzwa moto. Mama yake atatuambia mwanzo mwisho ilikuwaje na mpaka sasa imekuwaje. Mimi ni Mwafrika, nyuma ya kamera ipo Uncle G.
Kwa majina naitwa Veronica Sospita. Nipo hapa nani kama wiki ya 3 au ya 4. Jirani akanipigia simu akasema mtoto amepata hitilafu kidogo. Ameungua matako. Akasema sehemu gani? Nani matako na wapi? Akasema ni matakoni tu. Nikasema ah, haya. Nilikaa hiyo siku nikashinda, kesho yake nikaenda. Nilipoenda nikakuta redio inawaka ndani lakini kimya watu. Nikajaribu kufungua hivi nikaita na watoto kimya. Kesho yake jirani akanipigia tena akasema Bakara aliniambia tulikuja, walikuwa wamejifungania ndani. Nikamwambia kwani mimi nilijua watoto labda walikuwa wameenda kucheza kwako kwa kuli, niambia wamepata tu hitilafu ndoka. Akasema hamna. Mtoto hawezi kutembea, yaani anajinyea pale pale. Kwa hiyo nani majeraha ni makubwa, ila saizi angalau tumeyapaka dawa, angalau yanafanyaje, yanaelekea kukauka. Nikakaa hiyo siku, kesho yake nikampigia balozi. Maana nikienda anafunga mlango. Aliniona ila akabana mlango. Ndo akaja akamwambia yule jirani alikuwa amekuja, ila nikafanyaje, nikafunga mlango. Nikampigia balozi nikaenda. Nilipoenda hiyo ilikuwa kama siku ya ngapi? Kama siku ya 5. Nilipompitia balozi akasema uje saa 6 ndio tuje tufanyaje tukamuone. Nikasema haya. Ilipofika saa 6 kweli nikaenda nikampigia simu balozi, nimefika tukakutania balozi pale, nikamkuta yupo anachota maji. Akamueleza tumekuja kuona mtoto, amesema eti shema mtoto aliungua. Akasema kwa hiyo mtoto ni maonyesho. Huyu si nani mama yao, kwa hiyo kuja kumuona hadi na uongozi. Amenikera kwanza, huyu mwanamke ni mpumbavu sana. Alinibroko, nampigia simu hata hapatikani ili aje aone mtoto, saizi anakuja kuangalia. Sasa toki itokea ajali sisi ni siku nyingi. Ingekuwa hivyo hata mtoto angekuwa ameshakufa. Ni siku nyingi toki itokea ajali nampigia simu ameshanibroko, leo hii ndo anakuja kufanyaje? Aende kwanza akarudi upya. Simuonyeshi mtoto, mtoto kwanza ameshalala. Na mtoto sio maonyesho, kwani waangalie hadi na viongozi. Akasema balozi, kwa kuwa shemu si umemsikia? Nikasema nimemsikia. Basi sasa nenda utarudi muangalie baadaye. Sikuenda, nikakaa pale pale na kale katoto kengine. Kakawa kananieleza walimuunguza matako ya nani na mgongoni na tumboni. Kwa hiyo yuko wapi? Yupo tu amekaa amelala ndani. Baadaye sasa nikaingia ndani. Akasema nipe sasa mtoto nimeona amelala. Akasema hata kama amelala mimi si ni mtoto wangu. Nikaingia kwa nguvu. Kumkuta mtoto yani amechemka joto nani kali, kumwangalia macho damu kama dadali, hana damu hana maji. Nikamwambia nisaidie basi nani, nisaidie bima, nifanyeje nimpeleke mtoto hospitali, mtoto ameshapona. Wewe umekuja kumuona, naomba uondoke. Ikabidi ni nani nikatoka nje, akawa mkali sana. Nikasema kwa kuwa sijapona vizuri asije akanibamiza tena, nikafanyaje, nikaumia. Nikawa nimeondoka. Nilipoondoka sikufika hata mbali, nikaisearch namba ya nani ya OCS, nikampigia. Akasema samahani OCS, na shida kidogo. Akasema shida gani?
Nimemkuta mwanangu aliunguzwa nani moto, lakini navyomuona hali ni mbaya na yumo ndani. Nilikuwa naomba tu nisaidie askari moja, tufanyeje, tuje tumbebe tumpeleke hospitalini. Akasema hizo sio kazi hatuziwezi. Kwa hiyo itakuwa kila familia ikiunguza mtoto tuende tukamchukue, mtafute balozi. Akasema nikawa nimekata simu nikampigia balozi tena. Akasema balozi, mtoto hali ni mbaya, njoo nisaidie basi, ameninyima mwanaume, njoo nisaidie tumpeleke hospitalini. Akasema basi utafute kiongozi mwingine tuje tuende naye. Sasa itakuwa too much. Saizi amenitukana, anione tena narudipo tena. Tafuta kiongozi mwingine tuje tufanyeje, tuendepo. Nikampigia mtendaji, mtendaji hakupokea simu. Baadaye sasa nikasema kuna msukuma mwenzangu pale yupo pale kituoni, ngoja nimpigie. Nikawa na namba yake nikampigia simu. Nilipompigia simu akasema yupo, yeye yupo nani Zanzibar, yupo kikazi. Nikasema basi nisaidie hata Afande Vero, Afande Vero ndo yupo kwenye kidawati la kijinsia. Twende tukamchukue mtoto. Mtoto ana hali mbaya, sidhani kama akilala bila matibabu kama ataamka. Akawa amemtafuta yule afande, akasema mimi nipo nasimamia mtihani huko nani Rama. Baadaye akaniambia nimekutafutia mtu, nenda pale yupo kituoni ni fulani. Nenda ukamchukue, ufanyeje, mkamchukue mtoto, nimeshamueleza kila kitu. Akasema mbona sasa hujaenda kinani moja kwa moja? Nikasema mimi tulikuwa na mgogoro na mume wangu, kwa hiyo nimeshazunguka, sijui kaninunua, kila ninayempigia simu hanisaidii, ndio maana nimeamua nifanyeje, nikupigie. Akasema nenda pale kituoni kuna afande Fikiri na yeye ni msukuma mwenzetu, nenda ukamueleze ufanyaje akusaidie. Nikawa kweli hapo toka saa 6 hapo nipo na nazunguka kila kona, maana muda mwingine unaenda unauliza hata msaada, unapiga simu unaangalia hata namba, yani unakosa saa msaada uko wapi. Baadaye nikampigia hata baba mkwe. Nikasema baba, mtoto anaumwa hivi na hivi, lakini amemng'ang'ana ndani, nimemuomba amekataa. Akasema kwani mambo yenu hayajaisha? Akasema hamna, hayajaisha. Ngoja sasa nimpigie simu nifanyeje, nitakujulisha. Baba mkwe hakuniambia chochote, akawa amekaisha hivyo hivyo. Aliponiambia sasa yule afande, nikawa nimefanyaje, nimepandisha nikaenda kituoni. Nikamkuta kweli afande Fikiri. Alipofika kuna afande mwingine akasema hivi, we mama, mbona kila siku nakuja hapa kituoni? Nikasema sasa kama nakuja kila siku hapa kituoni, mbona nyinyi hamjakaa mkafunga kituo mkakaa nyumbani? Mbona kila siku mnaamka mnakuja hapa? Sasa kwa kumbe unapapenda, sipapendi, ila kwa kuwa na shida inabidi tu nifanyeje, nije. Kumbe unapapenda. Akawa sasa huyo afande Fikiri akasema nipe namba ya mume wako, ikawa haipatikani. Akampigia tena yule nani ambao wanakunywaga wote pombe Magikuru. Nikamuuliza mbona umempigia huyo? Amesema wewe achana navyo, huyo hapatikani. Nenda, wamesema mtoto wameshampeleka hospitalini. Nenda kamwangalia mtoto. Ukikuta hajampigia nani, chukua namba utanipigia simu. Nikasema si tungeenda wote. Nimekwambia nenda, wewe usikii. Nikawa nimeenda. Kwenda kufika nikakuta mtoto haja nani. Yupo pale pale, mtoto kachemka na hali mbaya. Na yaani anatoa viashirio vya hatari vyote kwamba mtoto ana hali mbaya. Nikawa nimekata tamaa sasa, nikasema sasa kila ninachokimbilia hata kinani. Nikabaki tu najinalia peke yangu hivyo hivyo. Nikawa nimempigia mama, nimemweleza wote na nyumbani nimeshawaeleza. Tu akaniambiaje? Mama akaniambia kama mtoto ulimkuta vibaya basi nenda kamuone tujue amelalaje mtoto. Nikarudi nikakuta mtoto hali ni ile ile. Nyamaza. Nini? Nikakuta mtoto hali ni ile ile. Nikarudi baadaye sasa imefika jioni yake sasa nikakumbuka sasa ngoja nimpigie huyu nani alipoungulia. Ikabidi nimpigie nikasema shemu, hivi kweli mtoto aliungulia kwako? Na nimemuona mtoto, mliniambia kwamba mtoto ameungua kidogo tu. Nimekuta mtoto ameungulia vibaya. Hivi akifa shemu, mimi mtanipa mtoto wangu? Kuona mbu kambembeleze rafiki yako, mtoto ampeleke hospitalini, mtoto hana maji, hana damu. Mimi jana nimemuona. Alipo nani hivyo ndo akaenda sasa huyo nani pale alipoungulia. Nini ke? Nini? Mkojo. Mimi nilikuwa naomba labda wanisaidie tu watoto wawasomeshe basi. Au kama ikiwezekana labda kwenye mshahara labda watume nani katu, wapige nusu kwa nusu, maana akipokea mshahara anakimbilia tu kwenye pombe basi.
Na vipi matibabu ya mtoto? Anakuja kumuona na anatoa gharama za matibabu?
Matibabu ya gharama tunatumia bima, ila muda mwingine bima ikiwa nani dawa hazipo hatumi. Ukimpigia simu apokee, inabidi tu niwapigie wa nyumbani wananitumia ndo nani. Naenda kununua hata vyakula vyote wananitumia nyumbani.
Anakuja kumuona mtoto?
Anakuja kwa kujiibia ibia usiku ndo anakuja.
Tuelezee vizuri
Kuja Kunani kumuona nakuja kwa usiku. Usiku tu. Muda mwingine kama juzi Alhamisi alikuja tu na nani, asubuhi alikuja ndo kumuona mtoto. Alileta mua na maji basi, hakuleta chochote cha mtoto. Asante.
Mimi naitwa Dr. Prosper Malia, ni daktari katika hospitali ya Rulenge. Tulimpokea mtoto Caren wiki kama 3 zilizopita akiwa na hali mbaya sana, akiwa na majeraha makubwa yaliyosababishwa na moto na upungufu mkubwa wa damu. Kwa hiyo katika hatua za awali tulimwongezea damu na kumwekea maji, kwa sababu pia kuna upungufu mkubwa wa maji kutokana na majeraha hayo kutopata matibabu kwa muda mrefu. Baadaye tulianza kuhangaika na majeraha kwa kutoa hiyo nyama iliyokuwa imeungua ya juu na kuendelea kumsafisha kwa kutumia dawa na kufunga hivyo vidonda vyake ambavyo kwa sasa kwa kweli tunamshukuru Mungu vinaendelea vizuri. Na hata yeye sasa hivi anaendelea vizuri kwa sababu alivyofika alikuwa hata hawezi kula kwa sababu majeraha alikuwa hadi kwenye kinywa chake na ulimi wake pia ulikuwa umeungua. Kwa hiyo ilibidi tumwekee mpira kwa ajili ya kula. Baada ya siku kama 5, baada ya kupona majeraha ya kinywani, alianza kula mwenyewe. Kwa hiyo kwa hatua aliyofikia kwa kweli ni swala la kumshukuru Mungu, kwa sababu hata sisi hatukujua kama angefikia hali hii. Na bado matibabu yanaendelea kwa sababu hatuwezi kumruhusu, kwa sababu hatujui mazingira ya nyumbani na uwezo wa mzazi mmoja kwenda na kurudi kila siku, gharama ya usafiri, na inabidi abebwe kwa kutumia chombo cha usafiri. Kwa hiyo tunaona bado aendelee kuwepo, na nashukuru pia manesi na madaktari wenzangu kwa kujitoa kwao. Kwa kweli wamehangaika sana na huyo mtoto. Na nilikuwa naomba pia wasamaria wema kama wanaweza pia kujitolea damu, kwa sababu bado anahitaji tena kuongezewa damu kila baada ya muda, kwa sababu kusafisha majeraha kwa sababu ni makubwa, anapoteza damu pia. Kwa hiyo tunakuwa tunamuongezea damu kila baada ya muda, tunaangalia damu yake ikipungua tunamuongezea damu. Kwa hiyo tunaomba kama kuna wasamaria wema watapatikana wajitokeze kutoa damu, sio kwa ajili ya Caren tu, kwa ajili ya pia na watoto wengine na wazazi na wagonjwa wengine kwa ujumla.